Haya mawaidha yamemtoa pahala pazito yakamweka pahala pengine. Katika lilozungumzwa hapa, katika mambo yanayofisidi nyoyo ni mtu kuishi na kimada, yani hawara ambaye hakumuoa ndoa kisheria ya Kiislamu. Suala lake ni hili, atafanyaje aipate salama na Mola wake, ilhali hivi sasa inazungumzwa haya ana kimada anaishi naye. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. La kulifanya ndugu yetu na ndugu zetu wengine, hilo jambo inakuwa si la mtu mmoja, hilo ndio jambo la ulimwengu mzima. La kulifanya ni kuondokana na kimada huyo haraka iwezekanavyo, na kuacha jambo baya linawezekana tu kwa vyovyote vile, ila kwenda katika wema kwataka wende kwa daraja polepole. Wema usiuvamie kwa nguvu, utashindwa njiani. Ndivyo Mtume wa Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza hivyo. Anasema lile ambalo mimi nakuamrisheni basi lendeeni mastata'tum, kwa mwisho wa juhudi zenu. Pako pahala utashindwa kidogo kidogo, lakini lile ambalo nitakuwa nimekatazeni basi moja kwa moja ghafla liache moja kwa moja tu, na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Madhara unaacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usije ukaacha kwa sababu kuna gonjwa la ukimwi, itakuwa bado Mwenyezi Mungu hajakupa radhi zake. Iwe umeacha kwa sababu umeathirika. Mambo kama haya hayaji kibahati nasibu hivyo, huchukuliwa mtu, nenda pala fulani leo ukakae kitako unisikilize mimi maneno yangu, maana hunijui bado, hujanijua, lakini leo nitakuletea mtu atazungumza mambo yangu utajua. Alipokuchukua pahala ukashtukia pakasema mambo yamekugusa barabara, ukajiona hapakaliki pale pahala. Hivyo mimi usiku wa leo kicha au nitafika hai kesho asubuhi mimi, ukajiona wazi wazi naangamia hivi hivi. Tia nia ya kutoka katika dhambi na utoke sasa hivi, au usichukue mpaka siku mbili tatu. Na toba ya kweli, wakati utakuacha ubaya, toba ya kweli, mantaba wa aslaha, mwenye kutubia na akapatengeneza pale alipopaharibu. Usitubie peke yako, na huyo kimada naye vile vile mfahamishe mambo yalivyo. Mwenzangu we, mimi natokea pahala leo, bwana we, nimesikia maneno bwana, kumbe haya maisha yetu mimi na wewe tunamkera mfalme wa mbingu na ardhi. Kumbe tunaudhi sana sisi, riziki zetu zinatulaani sisi, zinaapiza. Ya Rabbi, nipe uwezo nitie kensa katika miili yao hawa. Mungu, nipe uwezo mimi haya maji anayokunywa huyu, nipe uwezo yasitoke kwenye mkojo akakojoa, nipe uwezo kuziba mkojo. Hatufahamu tu mambo yalivyo. Kwa mambo tunamfanyia Mwenyezi Mungu, basi mpaka nyumba zile tunaoishi, kila ukuta unasema leo mache aje leo, leo mache aje leo. Mungu nipe uwezo nikatike pahala nimwelemee huyu. Hataki kukutaja, hataki kukusujudia, hataki lolote, yeye kashika na dunia, dunia na yeye tu. Kwa hivyo ni kutoka katika ubaya. Unapotoka, toba ya kweli ni kupatengeneza ambapo umepaharibu. Kwa hivyo tengenea wewe, umtengeneze na mwenzio vile vile. Sasa mbadilike, mwende katika mambo ambayo ni ya halali, Mwenyezi Mungu anayoyaridhia. Na Mwenyezi Mungu anasema baada ya kuzungumza mambo mengi maovu, wala yaktuluna nafsa allati harrama Allah illa bilhaqi wala yaznina, akafika mpaka wala yaznina pale, kisha akasema waman yaf'al dhalika yalqa athama, mwenye kufanya yote hayo, kuua, kuzini na kufanyaje na kufanyaje mengi, kama ilivyo Sura Furqani, Yalka asama, hapa duniani atapambana na mambo magumu hapa duniani kama maradhi na mengineyo. Na zina yurithu alfaqra, katika mambo atapambana nayo zina inarithisha ufakiri. Hendi mbele madhara na kimada ni shinai, hendi mbele kwa kauli ya Mtume Mwenyezi Mungu, azina yurithu alfaqra, hakuna hivyo la hivi. Na ukitaka jipeleleze mambo yako yameharibika wapi, kumbe unazini. Wazina yurithu alfaqra. Kwa hivyo waman yafal dhalika, mwenye kufanya hayo, yalqa athama, atapambana na maafa hapa duniani. Akifa je, yudhaaf lahu aladhabu yawm alqiyama, pataongezwa adhabu kwake Yesu kwa kiyama. Wa yakhlud fihi muhana, na ataingia kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu hali ya kudhalilika mno, mnyonge bila kiasi. Illa man taba, isipokuwa yule ambaye ametubia, kama ndugu yetu anavyoonekana kwamba yeye sasa hivi katika hali kama hiyo. Illa man taba, illa alotubia, wa amana, na akaamini, wa amila salihan, na akafanya mambo mema. Faulaika, watu kama hao, yubaddilu Allahu, huwabadilishia Mwenyezi Mungu sayiatihim, yale maovu yote waliyofanya, hasanatin, yakawa ni mema. Sasa hii ni ofa yake Mwenyezi Mungu katupa mwenyewe, hatakufanya application, hatakusikitika, mwenyewe tu anajua nini thamani ya mja kurudi kwa Mola wake. Mwenyezi Mungu anamfurahisha mno mtu kufahamu haki, akafahamu ukweli, akaacha ubaya, akarejea kwa Mola wake. Mwenyezi Mungu furaha yake hapa, Mtume anaipigia mfano kama mtu aliosafiri jangwani na ngamia wake au chombo chake cha usafiri, ikiwa gari, ikiwa nini, kachukua bidhaa zake na bidhaa za watu, katumwa kaagizia, halafu alipumzika pahala hivi, kwa mfano kujisaidia hivi na nini, tahamaki chombo chake, akapita majambazi akichukua, au mnyama akaenda zake mnyama alikokwenda, mna kila kitu chake, uhai wake umo mle. Sasa kabakia anafanya nini? Kajikalia kitako chini ya mti na ngojea mauti tu basi, ndo afe tu pale jangwani, apiti mtu. Katika kupata usingizi, alipozindukana alimkuta mnyama wake kaja pale na kila kitu kimekuwa hakikuguswa, maji yapo, dhahabu za watu zimo, vyakula vya watu vimo. Basi unajua kwa ile furaha yake ile mtu alibabaika akili yake, yaani hajiamini, kama kwamba anayoyaona ni ndoto. Alisema maneno ya ajabu kabisa, alisema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, anta abdi, wewe ndo mtumwa wangu, wa ana rabbuka, na mimi ndo bwana wako. Lakini hakukusudia kufanya hivyo, alifanya makosa kwa furaha yake inamchania nguo, hajui anasema nini, kakosea kwenye ulimi tu. Alikusudia aseme Allahumma, e Mola wangu, anta rabbi, wewe ndo bwana wangu mlezi wangu, wa ana abiduka, na mimi ni mtumwa wako. Lakini alikosea kwenye matamshi. Hiyo furaha ya Mwenyezi Mungu ashaddu, imekuwa kubwa zaidi kuliko ya huyo mtu mwenye kutubia.
Na huko